Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kupata fursa hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani ya muswada wa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Ni dhahiri kwamba 70% ya bajeti ya serikali inaenda kwenye manunuzi. Na ni dhahiri katika kipindi hichi cha hivi karibuni sisi sote tumekuwa mashahidi ni kiwango gani cha fedha nyingi zinatafutwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini ni kwa kiasi gani kuna fedha nyingi sana za walipa kodi ambazo zinahitaji zionekane katika maendeleo ya nchi hii. Na ni dhahiri ili fedha hizi ziweze kuonyesha tija, tunahitaji kuhakikisha kwamba kunakuwa na thamani halisi ya pesa yani thamani halisi ya pesa inapatikana, yani value for money. Na mswada huu umekuja katika kipindi hichi mwafaka. Kwa nini? Kwa sababu sheria ile ya mwanzo ilikuwa ina dosari mbalimbali ambazo sasa tunatarajia kwamba mswada huu au marekebisho haya ya sheria hii yatakuja kutatua changamoto hizo na kuondoa ule upotevu wa fedha nyingi ambazo zilikuwa zinatokana na changamoto au mapungufu kwenye manunuzi. Mheshimiwa Spika, tukianza kwanza kwenye ibara ya 72 ya mswada huu ambayo inatoa sharti la kwamba manunuzi yote yatakuwa yanafanyika kwa njia ya kielektroniki. Ibara hii ni ibara muhimu sana kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tunasema tunataka kuondoa ushiriki wa mkono wa binadamu moja kwa moja kwenye masuala ya manunuzi au moja kwa moja kwenye masuala ya fedha. Kwa hiyo sasa kutumia mifumo ya tehama, kutumia mifumo ya kielektroniki ni namna nzuri zaidi ya kuondoa mianya ya upotevu wa fedha katika manunuzi. Changamoto moja tunayoona kwenye ibara hii ni kwamba ibara ndogo ya pili ya ibara hii ya 72 kwenye mswada inasema endapo mfumo haufanyi kazi, mamlaka itatoa notice ya mwongozo kwa watumiaji wa mfumo na kwa umma. Sasa swali langu mimi hapa, kwa nini mfumo haufanyi kazi? Yaani kwa nini tu, kwa sababu hapa tumeona tumeanza kutumia bunge mtandao, tunaona kwenye mabenki tunatumia mitandao, tunaona kwenye masuala ya aviation, kwenye masuala ya ticketing, masuala ya ndege tunatumia mitandao, na hatujawahi kutengeneza mbadala wa hiyo mitandao. Sasa kifungu hichi kisije kikawa ni mwanya wa kuacha kutumia mifumo ya kielektroniki na ikawa ndio sehemu ya kutengenezea huo mwongozo wa kufanya manunuzi nje ya mfumo wa kielektroniki. Mimi nadhani hapa msingi ni kwamba tukazanie mifumo ya kielektroniki ni lazima ifanye kazi. Ni lazima ifanye kazi. Kwa hiyo naiomba sana serikali katika kifungu hichi sasa, kwa sababu tayari kimeshaandikwa hivi, lakini isije ikatumika kama kichaka cha kutengeneza manunuzi nje ya mfumo ambao wa kielektroniki, kwa sababu ibara hii ya 72 inaweka sharti kwamba manunuzi yote yatafanyika kwa njia ya elektroniki. Tubakie huko, tujielekeze huko, tuweke nguvu mifumo iweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye ibara ya 63 ya mswada huu ambayo inazungumzia upendeleo kwa makundi maalum ya kijamii, ibara hii ni nzuri sana kwa sababu inatoa sharti la kwamba taasisi nunuzi zitatenga kiwango fulani cha manunuzi yake kila mwaka wa fedha kwa ajili ya upendeleo pekee kwa ajili ya makundi haya maalum. Na kifungu hichi, ibara hii, kifungu hichi cha sheria kilikuwepo kwenye sheria ile ya zamani ya PPRA, na hata kutungiwa kanuni, kulikuwa kuna kanuni 30C ambayo ilitoa sharti ya kwamba maafisa masuhuli wote wa taasisi za umma, maafisa masuhuli wote watenge 30% ya manunuzi ya taasisi zao kwa ajili ya kuziwezesha au kwa ajili ya kutoa manunuzi haya kwenye makundi maalum. Lakini Kanuni hiyo ikasisitiza pia, yani taasisi yoyote inayoshindwa kutenga 30% ya fedha hizi za manunuzi na kuziweka kwa ajili ya makundi haya maalum itatoa maelezo kwamba ni kwa nini imeshindwa kusimamia sharti hili la kutenga 30% ya manunuzi yake kuyatenga kwa ajili mahususi ya makundi maalum. Lakini pia kanuni hiyo ikaenda mbele kutaka kwamba maafisa masuhuli wote ambao wameshindwa kutekeleza takwa hili la kikanuni la kutenga 30% ya manunuzi yao wazitenge mahususi kwa ajili ya makundi maalum watachukuliwa hatua za kinidhamu. Sasa mpaka leo hii sheria hiyo ambayo tumekuwa nayo tunaitumia ya manunuzi, mimi nataka kufahamu hivi ni maafisa masuhuli wangapi wametoa maelezo ya kwa nini hawajatenga hizo fedha kwa ajili ya makundi haya ya maalum, na kwa nini na wangapi katika hao maafisa masuhuli wamechukuliwa hatua. Msingi wa kuuliza maswali hayo ni kwa sababu tunakiona hichi kifungu kwenye mswada huu. Tunaona kwenye ibara 63 inaweka huo upendeleo kwa makundi maalum ya kijamii, na hichi kifungu kimeboreshwa kwa sababu sasa katika kutunga kanuni kwenye kifungu hichi waziri atashauriana na wizara zinazohusiana na masuala ya makundi maalum. Lakini tunajuaje kama itaenda kutekelezeka? Kwa sababu tumekuwa tuna sheria, tumekuwa tuna kanuni, tumekuwa na miongozo ambayo haijazingatiwa, haijatekelezwa na hamna hatua yoyote iliyochukuliwa. Sasa tunarudi tena bungeni tunafanya marekebisho ya sheria. Sasa mimi nataka kufahamu hapa tunatokaje? Kwa sababu hizi ni ajira za Watanzania. Hizi ni ajira za Watanzania. Tunataka tutengeneze ajira kwa ajili ya wananchi wetu, na maeneo ya kupata mitaji, ya kupata kazi za kufanya, za kupata ajira ni kwenye maeneo ya upendeleo kama haya. Sasa tunapokuwa hatusimamii utekelezaji, tunatokaje? Mheshimiwa Spika, naomba sana, mimi nina imani kubwa na Mheshimiwa Waziri, na imani kubwa na serikali. Naomba sana twende tukatekeleze ibara hii, kifungu hichi cha 63 kwenye hii sheria ya ununuzi wa umma tunapitisha, lakini tunataka utekelezaji. Zile changamoto za kuto kutekelezwa kwa sheria na kanuni tulizoziona nyuma hatupendi kuziona katika kipindi hichi. Tunaamini tunaanza upya, lengo ni kutengeneza mazingira mazuri katika sheria zetu na sheria zisimamiwe, kwa sababu nchi hii inaenda kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo sheria zizingatiwe na zitekelezwe. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye ibara ya 21, ukienda kwenye ibara ya 21 ya mswada huu inazungumzia adhabu au mapendekezo ya hatua za kinidhamu. Inatoa hatua zinazoweza kuchukuliwa na mamlaka pale kunapokuwa na ukiukwaji, mamlaka kwa maana ya PPRA, kunapokuwa na ukiukwaji wa sheria hii, kanuni na miongozo yake. Sasa kwenye ibara hii ya 21 ambayo naomba ni nukuu, inasomeka hivi: endapo kuna ukiukwaji wa mara kwa mara au ukiukwaji mkubwa wa sheria hii, kanuni au miongozo iliyotolewa chini ya sheria hii, mamlaka itapendekeza kwa chombo chenye mamlaka, kuna a, kusitisha utoaji wa fedha kwa taasisi kadha wa kadha. Sasa changamoto yangu mimi kwenye ibara hii ni unaposema endapo kuna ukiukwaji wa mara kwa mara au ukiukwaji mkubwa wa sheria hii, kanuni au miongozo, tafsiri yake inaenda vipi? Kwa sababu kama tunafanya marekebisho, nafahamu kuna kifungu kama hichi kilikuwepo kwenye sheria hii ya zamani, lakini sasa kama tunataka kutengeneza na kuziba mianya ya upotevu wa fedha nyingi ambazo zinatokea kwenye manunuzi, kwa nini tunakuwa tuna kifungu ambacho kinaruhusu ukiukwaji wa mara kwa mara? Sasa mara kwa mara ni mara ngapi? Je, ni mara moja, mara mbili, mara tatu au mara tano au hata mara 10? Mara kwa mara.
au ukiukwaji mkubwa wa sheria, sababu sheria kimsingi inabidi isimamiwe. Sasa upi ni mkubwa, ukiukwaji upi ni mkubwa, upi ni mdogo. Sasa mimi nilikuwa napendekeza kifungu hichi kiweze kuboreshwa ili kuondoa mianya au kichaka cha wale watakao tuingiza sisi Watanzania kwenye hasara. Maamuzi yao wamepewa dhamana na maamuzi yao yakasababishia taifa hili hasara, basi wasio wana kichaka cha kupotea kwa misingi ya kwamba hawajafanya uvunjifu wa sheria wa mara kwa mara au hawajafanya uvunjifu wa sheria mkubwa. Kwa hiyo naomba sana kwenye kifungu hichi, mimi naamini serikali mtakuwa mna maelezo mazuri, kwa sababu nia yetu ni njema, ni kufanya maboresho ya sheria ambayo yatalinufaisha taifa hili. Mheshimiwa Spika, eneo lingine la kusisitiza ni ibara ya 61 ambayo inaweka masharti au inazungumzia kuhusu kujenga uwezo wa kampuni za ndani, kwamba hapa kwenye ibara hii ya 61 kifungu hichi kinazungumzia kuhusiana na kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mazingira ya kuwajengea uwezo au kujengea uwezo kampuni za ndani ili ziweze kushindana, ziweze kushiriki vizuri katika manunuzi, katika mikataba mbalimbali ya manunuzi. Na tumemsikia Mheshimiwa Eric Shigongo amezungumzia masuala ya kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wazawa, ili na sisi wazawa wa Tanzania, hii ndio sehemu ya kupata ajira, Watanzania wapate fursa ya kufanya kupata mikataba na kufanya kazi za manunuzi ili waweze kujipatia kipato na tuondokane na umaskini kwa wananchi, kwa Watanzania. Kwa hiyo ninaomba sana kwenye ibara hii ambayo itakuwa ni kifungu 61 cha hii sheria mpya, kuwe kuna msisitizo mkubwa, tujielekeze zaidi katika kuwajengea uwezo wazawa wetu, wazawa, kwa sababu huko nyuma hata sababu mojawapo ya kuto kutenga fedha hizi 30% za manunuzi au maafisa masuhuli, utakuta sababu zao wanasema kwamba makampuni hayana uwezo wa kuja kwenye kushiriki kwenye tenda, hayana uwezo ya kupata mikataba hii na kuweza kutoa huduma hii. Uwezo makampuni ya ndani. Sheria hii, mswada huu umeonyesha maeneo mengi ya upendeleo wa kipekee kwa wazawa. Kwa hiyo katika utekelezaji tunahitaji sana kuona ni namna gani wazawa wanapata manufaa na sheria hii nzuri. Na imani kubwa na serikali, na imani kubwa na Mheshimiwa Waziri na timu yake yote. Kwa hiyo nina imani mchango wangu pamoja na mchango wa waheshimiwa wabunge wengine ambao unalenga kuwasaidia Watanzania na kuondoa mianya ya upotevu wa fedha kwenye manunuzi. Mimi nina imani kwamba serikali itapokea ushauri na yale yote tuliyosema na kuyafanyia kazi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.